Dakika moja ya kumkumbuka mwandishi wa habari wa Channel 10 Daudi Mwangosi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi anakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia matukio mawili ya mauaji yaliyotokea kwenye mikutano ya kisiasa katika mikoa ya Morogoro na Iringa. Wajumbe wa kamati ya uchunguzi iliyoundwa na Waziri Nchimbi ni pamoja na jaji mstaafu Stephen Ihema, Theophil Makunga kutoka Jukwaa la Wahariri, Pili Mtambalike kutoka Baraza la Habari Tanzania, Kanali Wema Wapo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na naibu kamishna wa polisi Isaya Mngulu. Dr. Nchimbi pamoja na kuunda timu hiyo pia amejiuliza maswali 6 ambayo hata hivyo hayakuwa na majibu.
Swali la kwanza, nini chanzo cha kifo cha mwandishi wa habari wa Iringa ndugu Daudi Mwangosi? Yako maneno mengi, amepigwa risasi, amepigwa bomu, amepigwa na mlipuko usiojulikana. Sasa hili ni swali linahitaji majibu. Nini chanzo cha kifo cha Daudi Mwangosi? Ili tupate jibu na tuchukue hatua panapostahili. Swali la pili ambalo linahitaji majibu, je, ni kweli kwamba uko uhasama kati ya waandishi wa habari wa Iringa na jeshi la polisi mkoani Iringa? Hili nalo linataka majibu. Swali la tatu, yapo maelezo haya mawili haya nimeyatoa kwenye taarifa ya Editors Forum ila uhasama waandishi wa habari, na hili pia nimelitoa hapo. Nasema, je, ni kweli ipo orodha ya waandishi watatu waliopangwa kushughulikiwa na jeshi la polisi mkoani Iringa? Swali la nne, je, ukubwa wa nguvu iliyotumika ulikuwa sahihi? Swali la tano, je, zipo taratibu zinazoruhusu vyama vya siasa kukata rufaa visiporidhika na maamuzi ya jeshi la polisi? Na swali la sita ambalo na hili linataka majibu, je, kuna tatizo la mahusiano kati ya polisi na vyama vya siasa kwa ujumla wake?
Halikadhalika, Dr. Nchimbi akagusia ujumbe uliotumwa kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Dr. Wilbrod Slaa alimwandikia ujumbe wa maandishi IGP Mwema na nitausoma, ambayo IGP Mwema alitumia viongozi wenzake. Ujumbe unasema hivi: IGP, nasubiri simu yako. Wajulishe polisi wako waandae risasi za kutosha. Mtakuwa na karamu ya mauaji na kisha kusherekea. Mjiandae kwenda mahakamani The Hague. Ni afadhali kufa kuliko manyanyaso hayo.
Waziri huyo wa mambo ya ndani ya nchi amewataka wananchi bila kujali nafasi zao au vyeo vyao kutii sheria za nchi ili kuepusha vurugu zinazoweza kusababisha uvunjifu wa amani.